Wakati baadhi ya washtakiwa wa uhujumu uchumi wakiendelea kufanya majadiliano na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP na baadhi yao kuachiwa kulingana na masharti waliokubaliana, baadhi ya wabunge wameeleza bado kuna umuhimu wa kuiangalia tena sheria hiyo, kwani kumekuwa na malalamiko wakati wa utekelezaji wake. Hoja hizo zimejitokeza bungeni jijini Dodoma wakati wa kipindi cha maswali na majibu, ambapo mbunge wa Kilombero Abubakar Asenga na mwenzake wa Mbagala Abdalla Chaurembo walitaka kufahamu kama kuna umuhimu wa kuendelea kuwepo kwa sheria hiyo licha ya changamoto ambazo tayari zimeanza kuonekana.
Kwa kuwa kumekuwa na malalamiko mengi tokea utekelezaji wa sheria hii kuanza, je, serikali haioni ipo haja ya kufanya tafiti na kubaini changamoto zinazotokana na utekelezaji wa sheria hii?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu kuanza kwa utaratibu huu wa mwaka 2019 hadi Juni 2023, jumla ya mashauri 423 yamemalizika kwa utaratibu wa pleabargaining ambayo yalihusisha watuhumiwa 1040. Kiasi cha shilingi bilioni 54 milioni 643 laki 730 elfu na 80 na senti 13 zilirudishwa serikalini kupitia utaratibu huu na shilingi bilioni 2 milioni 83 laki 384 elfu 927 na senti 70 zilirudishwa kwa wahanga wa uhalifu. Kutokana na faida hizo, serikali bado inaona umuhimu wa kuwa na utaratibu huu wa kisheria katika mashauri ya jinai.
Ni vizuri akaelewa kwamba changamoto zile za awali kabisa zimeshatatuliwa baada ya Mheshimiwa Jaji Mkuu kutoa kanuni za ushughulikiaji wa mashauri yanayoisha kwa njia ya kukiri, pamoja na mkurugenzi wa mashtaka kutoa miongozo ya kuongoza waendesha mashtaka na wapelelezi namna ya kushughulikia hivi. Kwa hiyo mengine yanaendelea kuibuka yataendelea kuangukia kwenye mkondo unaoendelea kufanywa kazi na serikali.
Februari mwaka jana, Dr. Samia Suluhu Hassan aligusia malalamiko kwenda Ofisi ya Taifa ya Mashtaka juu ya fedha zilizokusanywa kwa njia ya majadiliano na DPP na kuonyesha utata uliopo kuhusu kiasi kilichokusanywa na wapi zilipo fedha hizo, kauli aliyoitoa alipounda tume ya kuangalia namna ya kuboresha haki jinai. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Baadhi ya wanasheria walioathirika na sheria hiyo na kuwatetea waliokutana na DPP kumaliza mashauri yao wakawa na haya ya kueleza.
Ukiangalia technically kwenye kisheria kuna changamoto. Hilo ni la kwanza. Ishu ya pili ni ishu ya DPP amehodhi madaraka karibu yote ya mchakato mzima. Mahakama inaingia tu pale ambapo inataarifiwa na pale ambapo inaenda kutoa hukumu. Lakini mchakato mwingine wote anao mkurugenzi wa mashtaka. Sasa kuna makosa, mfano ukisoma hicho kifungu cha 194 F, C na D, wanakuambia kama ni masuala ambayo yanahusu ujangili lazima upate consent ya DPP. Sasa unajiuliza DPP ndo anayeendesha hizo kesi, lakini kabla ya kufanya majadiliano, yani ili uweze kufanya majadiliano yanayohusu sheria hiyo ya masuala ya ujangili, lazima tena upate consent, upate ridhaa kutoka kwa DPP. Kwa hiyo unaweza ukaona huo mchakato. Alafu kitu kingine ni kwamba mkisha kuwa mmeshamalizana na DPP, mmesaini mkataba wa kukiri makosa, pleabargain agreement, mnaenda mahakamani, mnatoa tu recommendation, lakini mahakama bado ndo ina discretion ya mwisho ya kuamua huyu mtu ni mshitaki kwa makosa gani. Ni busara tu zinatumika, lakini ilipaswa ieleweke kabisa kwamba hakimu au mahakama itaendana na kile ambacho kimekubaliana kwenye mkataba wa majadiliano.
Zimeongeza sintofahamu katika mnyororo mzima wa utoaji haki jinai hapa nchini kwa sababu hazitekelezwi kama ilivyokusudiwa. Zoezi la kufanya pleabargain linapaswa kuwa huru na linapaswa kufanyika kwa hiari, lakini uzoefu unaonyesha zoezi hilo limefanyika kama mbadala wa kukamilisha upelelezi wa makosa ya jinai katika kesi ambazo zilikuwa hazikamiliki upelelezi. Mtu amekaa magereza miaka mitatu minne, kila siku anaambiwa upelelezi haukamiliki, lakini mwisho wa siku anachoka, na makosa ambayo mengi yako chini ya pleabargain ni yale ambayo hayana dhamana. Kwa hiyo katika hali ya kawaida unakuta kama huyu mtu analazimishwa kuingia kwenye pleabargaining ili aweze kupata uhuru.
Lakini katika hali ya kawaida tu mi sioni maana ya kuwa na hiyo sheria. Sioni maana ya kuwa na hiyo sheria kwa sababu kama taasisi zinazoshughulika na upelelezi wa makosa ya jinai zitatekeleza wajibu wake ipasavyo, kesi zitakwenda haraka na hivyo mahakama inapata nafasi ya kutimiza wajibu wake wa utoaji haki.